Antonio Nugaz ambaye ni manager, ambaye ni mkurugenzi wa Mtembezi Sports Management ambayo ina wachezaji watano ambao wako ligi kuu, wachezaji 15 ambao wako ligi daraja la kwanza na mabondia watatu kutoka mkoa wa Tanga.
Twende kwenye tukio ambalo limemtokea Humudi. Nyie kama management mnachukua hatua gani baada ya mchezaji wenu kuchafuliwa?
Cha kwanza, mtu akikuchafua kwanza jisafishe, na namna halisi ya kujisafisha ni pale ambapo unaangalia utawala wa kisheria na utawala wa hekima. Unaona hili jambo nikiipa approach ya utu uzima na hekima litaishia wapi, na hili jambo nikiipa approach ya kisheria tunakwenda wapi? Unajua kuchafua brand ya mtu ambaye akacheza mpira miaka 13, kachezea vilabu vikubwa vyote vya Tanzania isipokuwa Yanga tu. Unaangalia, je, hii nikiingia kwa engo hii ni sahihi? Kwa hiyo ndo kwa maana jana tulikutana na jopo la wanasheria, nimekaa nao, umenelewa, na Alex Mgongolwa baadaye nitakaa naye pia atanishauri the right way ya kufanya kuhusiana na hati na hizo hatia ambazo zime na shutuma ambazo zimeanzishwa na KMC. Lakini hilo ni jepesi, muungwana akivuliwa nguo huchutama, mengine unatakiwa uyaache yapite ili maisha mengine yaendelee. Na hii itanipa nguvu zaidi kuona kwamba kile ambacho nakisimamia, je, kitatoa matokeo chanya? Kwa hili la KMC, hatutakaa kimya babu, lazima tutawasuu. Hiyo yani, kuna vitu vingine sio vya kupindisha pindisha. Lau kama tukiona vipi, tutaangalia njia mbadala, lakini kitaalamu si haki kwa alichokifanya, kwa sababu Humudi ni mtu ambaye ka contribute katika wao kupanda ligi kuu, na ilitakiwa kama kuachana, mbona Majimaji waliachana vizuri, umeelewa? Na Humudi waliandika barua akamwambia bwana we nenda, na hiyo ilikuwa baada ya Humudi pia naye miezi mitatu hakupata mshahara. Blaza vipi, nikaona sasa mbona kila siku unatuma hela wakati wewe unacheza mpira na unafanya kazi? Sikiliza, njoo mjini, waambie wakupe barua, njoo mjini. Kuja bwana basi Minziro kupiga simu, haya bwana Minziro poa poa, Humudi saini na KMC. Kwa hiyo twende, kwa sababu Humudi anataka kucheza mpira, Humudi hataki umashuhuri, na huyu hapa miaka mitatu minne mitano mpira basi. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo usipompa nafasi ya kucheza, kwanza automatically kwa mpenda mpira kama yeye anaumia. Alafu cha pili, hachezei mpira pesa. Yaani anacheza kwamba ni furaha na talenti yake ambayo ipo. Kwa hiyo kwa viongozi, kwa muda mwingine kabla mtu hajafanya jambo anatakiwa kwanza angeangalia athari jinsi ilivyo. Lakini kwangu mimi tutaliangalia tukilala leo siku ya Alhamisi mpaka Ijumaa, unalichekecha vipi Jumatatu twende nao au Jumatatu tusameane nao. Muda mwingine baadhi ya vitu huwa tunaviacha vinapisha, lakini vingine unavitazama kwa jicho la kifedha zaidi, jicho la maslahi. Yaani unaona, ja, hii ni kisuku na hela hapa, hii nikifanya hivi hapa tutafika. Umeelewa eh? Tutaangalia kwa jicho la maslahi na jicho la kiutu uzima pia.
Ukimaanisha kwamba bado sasa ni alta continua, kwamba mapambano yataendelea juu ya hili kuhusu kuchafuliwa kwake.
Biidhnillah, sio kuchafuliwa kwake peke yake, kwa mtu yoyote katika wachezaji wangu wale watano wa ligi kuu na wachezaji wangu wa 15 wa ligi daraja la kwanza, atakayegusa sasa nitajitokeza,
Vipi kuhusu mkataba sasa, mkataba wake wamesema kwamba licha kumruhusu lakini mtalipa mkataba wao.
Hebu tuambie hapo kuhusiana,
na wao watalipa shutuma na watailipa brand walivyoichafua,
lakini meneja, utuambie ukweli kwamba hasa ni nini hasa nyinyi mnachukua hatua, kwa sababu unatuacha njia panda, tunasema kwamba unatuacha njia panda kwa sababu hutaki kuwa mkweli kutuambia kwamba mtawashtaki ama mmewasamehe.
na ndio inavyotakiwa.
Hebu tuweke wazi,
Muungwana ni mwenye kujitafakari kabla ya kufanya jambo. Kwa bahati mbaya tutafanya kiungwana.
kwa maana mtawasamehe.
Kiungwana ndo pale ukishatafakari kwamba nimsamee au ni msundo. Kwa maana nikaizungumza kihekima kwamba tutakaa mpaka kesho litakavyokuwa akili imetutuma zaidi na tutakaposhauriwa kisheria baada ya kupitia yale maandishi yao walivyotuletea wao, tutaangalia sasa kisheria, je, hapa tukisuu engo ni ipi na ipi na ipi na ipi, tunafanya kwa mantiki ipi na ipi na ipi na ipi, na end result na end point iwe nini na nini na nini. Na kama watu wanavyojua, unapochafua brand ya mtu ni hela. Kwa hiyo sasa tutaangalia, kwa sababu sisi tunaishi Kinondoni, ni mashabiki wengine ni mashabiki watatu wanne watano, na hiyo timu kwa sababu tuna wachezaji wetu, unajikuta unashabikia timu sita kwa sababu kule una mchezaji wako, huku una mchezaji wako, kwa hiyo inabidi upende zile timu kwa mujibu wa wale wachezaji wako. Lakini kiuhalisia kabisa this is not right kwa football na uwanja mzima wa kimichezo Tanzania. Mtu unapokuwa humtaki usimtafutie sababu, mwambie tu bwana, sikiza, mwalimu Daragige anasema wewe umri umekwenda. Short and clear, sio mpira, umri tu.
Kwa sababu zilisikika tambo mbili tatu, hata uwanja wa Bandari wakati Reha FC, wakati wa Reha tournament, alisikika akisema kwamba mimi sina mpango na wachezaji ambao wamezidi umri wa miaka 27 kwenda mbele. Kwa sasa mtu ukichukua contrapositive of the statement, ukiwa mtu mzima hujiulizi mara mbili mbili. Kwa muda mwingine vingine ni sababu tu, lakini Humudi atacheza mpira inshallah miaka 4 mpaka 5, mpaka Cristiano Ronaldo akistaafu soka ndo Humudi ataacha naye.
Kwa hiyo wewe kama manager umejiridhisha kabisa au umeshafanya uchunguzi wako kuhakiki kwamba Humudi kweli hahusiki na hivyo vitu?
Sitaki kumsemea kwa sababu kila mmoja na nafsi yake, lakini napata kuujua kwa sababu wa uzuri wa mke wake Sheima ambaye tunakaa muda mwingi. Nataka kujua ikhlaki ya swala tano ambazo Humudi anaswali licha ya kusuka nywele na mazingira mengine, kwa sababu fanya vyote lakini swala tano unatakiwa uzisimamishe kwa Muislamu. Mengine siwezi kumbebea, lakini kwa swala la kutongoza wachezaji hivi club
Kama ilikuwepo ni kwamba yeye amechukua namba ya simu kutoka kwa
kuna simu bila password siku hizi, na TCRA wanasemaje? Simu bila nywila si ni makosa kisheria. Kwa ina maana hawa wachezaji kwanza tuwashutumu kwa makosa kisheria. Siku hizi usipoweka nywila kwenye simu yako ni kosa. Password is must, ili ikipotea vitu vingine visitokee. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba kachukua simu, kwa hiyo kachukua simu za wachezaji wote, jamani, mnapotaka vingine ni vya kitoto. Ukiwa spin doctors wa kitu kutaka, lazima uwe na akili sana. Unapospin kitu lazima ukispin kwa hekima. Sema hivi, hatukuhitaji, asante sana. Jana kaulizwa kwenye baadhi ya vipindi vya michezo, bana, unasema sijui jezi alisahau, sijui viatu hivi, hakuna kit manager kumbe kwenye timu yao eh? Jamani, vingine tuvizungumze kwa jicho la hekima zaidi na jicho la kuona kwamba mpira unatakiwa uende mbele, na sitanyamaza, na inshallah tutasema na tutasema na tutasema, na wahidi nitasema.